Naam, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, niwakaribisheni katika somo letu zuri sana. Leo tutakwenda kuzungumza kwa wale watu wenye majini kichwani ama mizimu. Hii ni Nadua Online TV. Tunaambizana ukweli, tunafundishana masomo ili mradi kwa ajili ya faida yetu. Kwa wale ambao wataona kama tunawakela, tunawataki, lakini hiyo ni miongoni mwa elimu. Na maana mimi ninapokufundisha lazima nikwambie ukweli, lazima nikuelekeze na lazima nikupe mambo mengi ambayo ndani yake yatakwenda kukusaidia sana sana. Ndugu zangu, kwa wewe ni mtaalamu, wewe ni mganga, wewe ni tuseme shehe, sijui ni nani, lakini ndani katika mwili wako una mizimu ama una watu ambao unakaa unapandisha, unafanya nao kazi, wanakutabiria, mfano unapiga ramli na masuala mengine. Unajua kuna wakati unapitia ndoto zinapotea, kuna wakati unapitia wateja wanakosekana, na kuna wakati unapitia watu wanakuchukia, na kuna wakati unapitia mambo yanakuwa magumu, lakini unafika wakati kupitia hiyo mizimu yako wanaweza kukuuma, kukubana tumbo, wengine wanakukuta wanakuambia bwana, sasa hivi hapa wateja watakuwa hawaji na masuala mengine. Unajua wapi unapofeli. Sasa hili ndio somo letu, lakini tutatengeneza zaidi ili mradi kama kuongeza power, kuongeza nguvu, waweze kukusaidia, lakini vile vile waweze kuwa na wewe katika masuala yako ya pamoja sana sana. Subscribe Nadua Online TV, share, like pamoja na comment, lakini tuzidi kuwatangazia ndugu zetu mbalimbali na wao waweze kujifundisha. Ndugu zangu, jambo la kwanza kwa waganga ama wataalamu waliokuwa na mizimu, kuhakikisha unajua jinsi gani ya kufanya mangu. Kwa mtu ukimwambia neno mangu leo haelewi. Hawa viumbe waliokuwa kwenye kichwa chako ni rahisi sana kurogeka, na wewe mwenyewe rahisi sana kurogeka ama kufungika, isipokuwa ukijua kitu kinachoitwa mangu, basi mambo yako yatazidi kwenda vizuri. Lakini la pili, lazima ujue jinsi gani ya kuwagea nguvu wao na wewe kuwagea nguvu, kujigea nguvu. Ukishajua jinsi gani ya kuwagea nguvu wao na wewe jinsi gani ya kujigea nguvu, basi mambo yako yatakwenda kuwa mazuri. La mwisho ni kusikiliza. Ina maana wao wenyewe watakuwa wanakuelekeza mambo, labda kitu fulani acha, kitu fulani ukifuate, hata kama kile kitu unaombiwa uache unakipenda. Kuna watu wengine kwamba mtu anapenda kuangalia mpira. Kuna mtu anapenda labda kuvuta sigara. Kuna mtu anapenda labda kufanya kazi fulani. Kuna mtu anapenda labda kuwa na mahusiano na mtu fulani. Ina maana inafika wakati wale viumbe wako ulikuwa nao kichwani wanaweza kukuambia bwana, kuwa na mahusiano na mtu fulani hatutaki. Sisi tunahitaji uwe na mwanamke fulani. Inawezekana katika moyo wako au katika upendo wako, katika fikra zako au katika maisha yako, yule mtu umpende kabisa, hata huwezi kumfikiria. Lakini kama unao vitu watu kichwani ambao unataka kufanya nao kazi, lazima haya mambo matatu uyajue. Sasa tukija kuanza mangu ni nini? Hizi dawa ambazo utawatumia kuwagea nguvu wao ni zipi, na wewe utapata nguvu. Lakini hayo mambo yao ni hilo jambo lingine ambalo sitaweza kulifundisha, sababu watakwambia wenyewe, ndipo utakwenda pamoja na mimi. Usisahau ni Nadua Online TV. Lakini kwa wale ambao hawajapata vitabu vyangu, ndugu zangu, nitawaelekezeni vitabu vinapatikana. Lakini usisahau kujiunga katika grupu langu la WhatsApp, utatuma neno niunge kwenda namba 0655959594. Kwa wale ambao wapo ndani nje ya nchi ambao wanasema +255 655 955594. Hizo ni namba zangu za WhatsApp. Sasa neno mangu ni nini? Kwamba hawa viumbe unapokuwa nao kwenye kazi, kwanza ujue kuna watu wengi wanaona nao, kuna wachawi wanashindana nao wao, kuna mambo una majini wachafu wanashindana nao wao. Wewe usipojua jinsi gani ya kufanya mangu, ina maana utawachia uzito na ni wewe rahisi kuja kurogeka. Mangu inakusaidia wewe wao viumbe wako kuagea ufunguzi ama kujifungua na wewe kila baada ya muda, na mambo yako yatakwenda kuwa vizuri. Nini jinsi gani la kufanya mangu? Jichume kwanza mwili mzima, toa kucha zako, weka pembeni, nywele za kwako, nywele zingine za sehemu za siri, utachukua kamba ya nyuzi ya nguo ya ndani pamoja na uchafu wako, labda unaweza ukachukua masikioni au ukachukua kitano ukajichana chana nywele na vitu vingine. Ukishapata hivi vitu, nenda katafute unga wa mlangamia. Ukishapata unga mlangamia, weka na dawa moja inaitwa mnyange pamoja na dawa inayoitwa kiapo. Hiyo kiapo utaisaga vizuri, utaweka unga wako. Ukikosa kiapo unaweza ukatumia hata unga wa muhinge, au ukikosa unga wa muhinge unaweza ukatumia hata gamba la kakakuona. Kwa unachukua kakakuona utalisaga vizuri, kisha ukishamaliza hapo utachukua unga wako wa muhinge na unga wa mlangamia pamoja na unga wa kiapo. Sawa sawa. Ukishapata hivi vitu vyako sasa vyote vitatu utaviweka kwa pamoja. Sawa sawa. Ina maana kama umepata kiapo usitumie mwingi, kama umepata mwingi usitumie kakakuona, kama umepata kakakuona usitumie kiapo. Ina maana utachagua moja, lakini Mlangamia pamoja na nyangi, hivi vitu ni vya lazima. Sawa sawa, hivi mlangamia na nyangi pamoja, hivi vitu vya lazima, lakini hivi vitu vitatu unaweza ukavitumia. Kwa hiyo ukishapata hivi vitu, utachukua labda kivuli chako, sehemu unapokanyaga nyayo na vitu vingine, utaweka kwenye chombo maalum kama nta na vitu vingine, utakwenda kwenye mti mkubwa. Utavufika katika ule mti mkubwa, utakuja utatoboa sehemu, kisha utaweka, utasema hapa nimekuja kujificha na nimekuja kutupa kila aina ya mabara kwa mwezi huu au mwaka huu au wiki hii. Kwa mtu alinifanyia ubaya wake, basi ubaya wake wote mimi nimeuvua, na kuanzia sasa hivi na mizimu yangu au majini wangu walikuwa kichwani, nawatilia nguvu au nawapa nguvu, na nimekuwa juu zaidi ya wachawi na zaidi ya wanga au wabaya wote wananifanyia ubaya. Ndugu yangu, ukishafanya hivi, amini usiamini, wachawi watakutafuta kwa shida. Sawa sawa, hiyo ni njia moja. Lakini njia nyingine ukikosa, basi tafuta unga wa ngamia pamoja tu na magamba ya nyoka alijivua mwenyewe. Unaweza ukafanya hivyo, ukaenda katika huo mti vile vile, labda mti wa mkuyu, mti wa mnyegea, mti mwingine wote, utakuwa tafuta mti mkubwa, mti wa mbuyu, utafanya kama nilivyokuambia mimi. Hii ni mangu mzuri sana kwa wataalamu wenye majini kichwani ama mizimu kichwani, kwa sababu haya ni marahisi kufungika sana sana. Kwa mtu anahangaika, mimi nataka kuwa na majini nifanye nayo kazi, lakini ndugu yangu, kuna siri moja nikiisema sasa hivi nitaanzisha uadui, lakini mimi huwaga natengenezaga sana watu. Hivyo tumia hivi nilivyokuambia. Lakini cha pili tumezungumza ni dawa ya kuwapa nguvu wao na dawa ya kuwajigea nguvu wewe mwenyewe. Sasa mtaalamu hata akajiuliza, mimi nitajigea nguvu vipi? Waganga wengi akili zao zinaitwa, sisi tunasemaga mimi kuna akili mgando. Yeye anahisi kwenye masuala ya nyota, masuala ya nuksi, masuala ya kifungo husiki. Yeye anajihisi masuala ya mvuto, masuala labda ya kujitengeneza, masuala ya kujisafisha, yeye hahusiki. Kila siku anatoaga dawa ya kutoa nuksi kwa watu tu. Kila siku anatoaga dawa ya kujizimua au sijui mapoza kwa watu tu. Kumbe na wewe ni mtu wa kwanza anayerogwa, kwa sababu ukiwa unamsaidia mtu shida, shida yenyewe inahamia kwako. Ina maana wewe unatakiwa ujitahidi kuchukua majani labda kifumbasi, unatia kwenye maji, tia majani, tia alititi. Nilishafundishaga unachukua kifumbasi, alititi, kibitupele, unachukua alititi, ubani mashtaka na karafuu maiti pamoja na ubani nani, una majani ya kifumbasi, unakuwa unachemsha hii dawa, unatumia kuoga. Yani hata kwa wiki umekosa uweza hata mara moja, mara tatu, mara nne. Yani jitahidi tu, chukua maji yako unayaoga kwa nia kusema kwa sasa hivi najivua kama na mikosi, nuksi na mabaraka, utakuta mambo yako yanaendaga tu vizuri bila shaka yeyote. Hii haimaanishi wewe ni mganga una vitabu na nini na nini. Hata wewe mitihani, mikosi, nuksi unapata. Kingine ina maana unakujifungua hii, unajua dawa yako hii ya kujifungua au dawa hii yangu natoa mikosi, unaweza ukatumia hata unga wa batinuksi, unga wa nani, majani ya mbaazi pamoja na maji ya marashi, unatia pamoja, unatumia kuoga hata mara mbili mara tatu kwa muda wa siku mbili tatu. Unafanya hivyo, utakuta mambo yako kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yatakwenda. Lakini kwa upande wa kuagea mizimu yako sasa nguvu, iweze kukuletea ndoto, hata kama mtu anataka kufanyia ubaya waweze kupambana nao na wewe. Chukua majani ya mkaratusi pamoja na majani ya kifumbasi, yasage vizuri, tengeneza kama sigara. Hata kama hujui kuvuta sigara, vuta. Chukua, sokota vizuri, piga usiku, unawasha, unavuta, unavuta, unafunika, unachukua usiku, unavuta, unavuta, unafunika. Hiyo njia moja. Lakini njia nyingine tunatumia kwa kumchukulia ubani mchafu au ubani shari pamoja na dawa inaitwa kuzibara. Ukishapata hizi dawa mbili tu, wewe unachukua shuka lako nyeupe, unachoma, unachukua kama ubani, unajifukiza. Ndugu yangu, hata kama upandishi, hata kama una nini, lolote linalokufanyiwa usiku wabaya lazima utaota au lazima utaona. Hainaga kusema nini wala nini. Hii ndizo dawa mtaalamu unatakiwa uzijue kuzifanya au uzijue kuzitumia. Lakini kwa wale ambao sasa watakuwa na majini yao kichwani, wataambiwa fulani achana naye, fulani sio mtu mzuri kwako, hata kama alikuwa anakupa hela mwache. Utakuja kuambiwa mtu fulani hivi, hata hisia zako, hata kama una majini utajua mtu fulani sio mtu mzuri, mtu fulani sio mtu mzuri, huyu ni rafiki yangu, lakini rafiki yangu sio hadi kilingeni, huyu rafiki yangu, rafiki yangu mpaka hapa. Kwa hiyo hivi vitu ukiwa unavifanya, kilinge chako kila siku itazidi kwenda vizuri, ofisi yako itazidi kwenda vizuri, na kazi zako zitakwenda katika hali ya usalama. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, haya ni mambo ambayo unatakiwa uyaweke kichwani. Tutakuja kuendeleza masuala mbalimbali katika zile njia za kupata nguvu za uganga, lakini hapa tumecheza na watu ambao wenye mizimu au njia mbalimbali za kutengeneza hisia kwa mtaalamu na kujitengenezea mambo ambayo kwako wewe utakwenda kuwa vizuri. Hacha ujanja ujanja, hacha kutapeli watu, hacha kuongopa.
Hakunaga mtu ambaye akisema sijui anapungukiwa chochote katika maisha yake. Ila ukiongopa ukasema unajua, utatokea hujui, tayari ushatengeneza watu wakuchukie. Sasa ina maana gani? Tukija tukiachana na huko, ndugu zangu, naamini umenielewa na nafundisha masuala mengi sana katika kuelekezana mambo tofauti tofauti. Lakini kwa wale ambao hawajajiunga katika group langu la WhatsApp, wanatuma neno niunge kwenda 0655959594. Lakini kwa wale ambao wanahitaji vitabu vyangu, basi Safina Nzito inapatikana, tuna Tasimu za Moto, Ngome ya Tiba, Maajabu ya Mitishamba, kitabu cha Miujiza Swati Inanzalnao na vitabu vingine kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu hivi vyote sasa hivi vinapatikana Mbagala za Kiemu kwa Dar es Salaam. Unaweza ukatumia kwenye magari hata kama uko Kenya sehemu gani, lakini kwa njia ya PDF popote ulipo duniani utaweza kunipata mimi mwenyewe Mwalimu Libuka, na nawatakia masomo mema na usikivu pamoja na kufanyia kazi, ili mradi tuzidi kwenda juu. Hakunaga mchawi kwa mganga ambaye anafuataga masharti. Asalamu alaykum.